Ni swala zima la no reform no election. Kwa hiyo kama kitu natamani uchaguzi huu, natamani sana kufanya reform. Tutaongea election tutakapoona reform ni ya kuridhisha. Na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye 4R zake, mojawapo ya R ni reform, mabadiliko. Kwa hiyo naamini kama kuna jambo natamani mimi litokee mapema ni mabadiliko. Kwanza tamani katiba mpya. Kama nilivyosema, katiba ndio mkwamo mkuu. Ni kwa sababu muda wenyewe umekaribia, umekuwa mdogo, tunaweza kuwa na minimum reform. Tukawa na reform ya angalau ya kuwezesha kupata tume huru ya uchaguzi, uwanja sawa wa kisiasa, lakini mazingira rafiki kwa vyama vyote bila kujali hiki ni tawala, hiki ni chama pinzani. Katika mazingira hayo, kati ya mambo ambayo naamini kabisa ili tupate reform hiyo, tunahitaji mwelekeo mpya, mabadiliko makubwa ya kisiasa ndani ya vyama vya upinzani, hasa Chadema. Amepambana sana yule mzee, mimi namheshimu sana na nampenda kusema kweli. Na roho yangu naiambia usimchukie Mbowe hata kidogo, kwa sababu ya mambo mengi ya kisiasa. No, mimi mtu wa Mungu, napenda watu wote. Mbowe amefanya kazi nzuri, ametusaidia sana. Ili chama amekijenga Mbowe. Bila Mbowe kusema kweli, pengine tusikie kuwa naongelea hata ugombea au kutafuta nafasi hata ugombea kwa chama ambacho ni mfu. Lakini amepambana kwa nafasi yake kufika mpaka alipofika hapa. Na ukweli wa Mungu ni kwamba kama sio washauri wabaya au mambo ya uteuzi wa nafasi za ukurugenzi, nafasi za ukatibu mkuu, naibu katibu mkuu bara au Zanzibar, nafasi za wajumbe, mimi na hakika angepata watu wema wangemwambia apumzike kwa heshima, apige mahesabu mazuri ya kisiasa. Siasa ni mahesabu, ukikosea mahesabu unaumia sana. Naweza kuwa na reform nzuri. Kwanza Lissu ni mtu wa kaliba ya tofauti sana, anaweza kuforce mambo yakaenda na kubadilisha hali halisi ya siasa. Na bahati nzuri vyama vya upinzani vinategemea uungwaji mkono wa wananchi. Lissu watu wanamuunga mkono sana na ni wengi mno. Kwa hiyo kama kipata nafasi ya mwenyekiti, naweza chama kurudisha tena wananchi tena wakakiunga mkono, tukaunganisha nguvu ya wananchi na asasi za kiraia, diaspora, mawakili, wasomi, viongozi wa dini, wakatuunga mkono, tukaleta mabadiliko kubwa kuelekea uchaguzi wa mwaka huu. Sasa katika mazingira hayo, hata kama Lissu mpendi basi ukuwa mpendi kabisa, lakini kwanza uchaguzi huu tafanyaje kupata madiwani, tafanyaje kupata wabunge, tafanyaje kupata mgombea urais, utashindaje? Unalazimika kumpenda Lissu kwa sababu ya hali ya siasa na kule tunakoelekea. Utampenda Lissu kwa sababu anaweza kusaidia sasa kupata madiwani wazuri, wabunge wazuri na kubeba nchi kwa nafasi ya urais. Jambo moja ambalo nataka niliseme ambalo nadhani watu wengi hawajawahi kulifahamu. CCM au Chama cha Mapinduzi kimekuwa na ujanja mwingi kila mwaka na kila wakati, hasa wakati wa uchaguzi. Ni kama kutumwa kutaulia sisi kumpata rais ambaye wanamudu. Wakiona rais wa upande wa pili wa upinzani ambaye ataleta msukosuko na ugumu sana, watafanya kila vizingiti hata kuingiza mikono yao kwa uchaguzi huko upande wa pili, ili kwamba kuhakikisha kwamba huyo mgombea asigombee urais. Ukweli ni kwamba tuna uzoefu kutokea chaguzi nyingi za udiwani. Diwani akitaka ashinde vizuri, agombee mara ya kwanza, anaweza kushinda mara ya kwanza kama ana misuli ya kutosha, lakini hata akishinda mara ya kwanza, akishinda mara ya kwanza, akirudia mara ya pili wengi wameshinda. Wagombea mara ya kwanza, wananchi wanakufahamu, wewe unapata uzoefu, unazidi kukua kisiasa, gain experience. Ukija kugombea mara ya pili, wanamkumbuka, ndio yule wa mwaka jana, ndio yule atuomba, yule ndio tusikia sera zake. Kwa sababu kila sera mara ya kwanza, sasa sera zitaishi angalau miaka 5. Ndio nalinganisha watu kwamba bwana huyu atuambie hivi, atuambie kwa ni kweli bwana. Huyu atuambie hivi kwa hivi. Kwa hiyo aligombea mara ya pili, kama ni diwani anaweza kupata mara ya pili. Lakini hata ubunge pia, wabunge wangapi leo ambao wamegombea mara ya kwanza wakapata? Mimi nafahamu Mheshimiwa Lissu aligombea mara ya kwanza hakupata. Mheshimiwa Mbowe aligombea mara ya kwanza hakupata. Mheshimiwa Lema aligombea mara ya kwanza hakupata.
Wengi tu waligombea wakaanza kupata. Lakini walipogombea mara ya pili walipata. Mheshimiwa Lissu aligombea mara ya kwanza mwaka 1995 akiwa ni Siala, hakupata. Alipogombea mwaka 2010 akapata. Mheshimiwa Mbowe aligombea mara ya kwanza ubunge mwaka 1995 hakupata. Lakini mwaka 2000 akapata. Unaelewa? Wanakuwa wanapata. Wanakuwa wanagombea, Lissu mwaka 2005 kuelekea pale 2010, 15 pia. Kwa hiyo walikuwa wanapata. Unaelewa? Sasa leo hii Chadema imeshindwa kumaintain mgombea urais wa kugombea mara kwanza na mara ya pili. Mwaka 2005 tukamweka Freeman Mbowe. Kwani Freeman Mbowe wasimrudishe mwaka 2010? Why ukaweka mtu mwingine? Oho, anyway, Dr. Slaa alikuwa katibu wa chama, ana mvuto, akaja mwaka 2000 na ngapi hiyo? 2010. Agombea Dr. Slaa. Dr. Slaa huyo akajibrandi nchi nzima, watu wakamfahamu. Na watu wakasema mleteni tena. Mleteni tena Dr. Slaa atashinda. Ikafika mwaka 2000 na ngapi? 2015. Baada ya kumpa nafasi huyo ambaye wananchi ambao wamemjua, amejibrandi muda mrefu. Wakaleta tena mtu mwingine Lowassa. Mpya kabisa tena. Yule 2010 hacho tena. Haya, mwaka 2015 Lowassa senge mlete tena Lowassa. Pamela Magufuli 2000 na ngapi? Na 20. Matokeo yake mwingine mpya tena Lissu. Fikisu hiyo hiyo ndio inafanyika. Chama cha Mapinduzi kinafahamu mgombea urais akirudia mara ya pili lazima ashinde kama alifanya vizuri uchaguzi uliopita. Kama alikuwa na influence. Hebu pata picha kama Mbowe angerudia kugombea mwaka 2000 na ngapi? 2010. Aligombea mwaka 2015 Jiblandi, akaeleza sera zake na jina lake likaendelea kuishi. Aligombea mwaka 2010 angeshinda. Lakini shida ni kwamba wanaleta mtu mwingine mpya.
Dr. Slaa
Watu wa Buhingwe kule watu hawamjui kabisa. Wanakuja kumjua uchaguzi umeshaisha, kwa sababu siku 70 sio nyingi kwa kampeni. Utafika kila mahali kwa nchi ilivyo kubwa. Utafika kila mahali watu wakufahamu. Wanakuja kufahamu baadaye sasa uchaguzi ushaisha. Watu wameshakufahamu sasa. Rudia mara ya pili. Unavyogombea urais unajua wanasambaza mabango, sio? Kwa vijijini mabango wala haachani. Wacha tu mjini hapa. Mabango vijijini yanabandikwa kwenye sebule za watu. Kwa bango la mgombea urais wa awamu iliyopita ama la CCM ama la Chadema linakuwa ndani ya sebule ya mtu. Wanakuwa wanamuona, wanamkariri sura, wanamfahamu, ameweka pale sera zake vizuri pale. Rudisheni huyo ambao wananchi wana bango lake tayari. Hiyo sebule wamekaa watu wangapi? Wameingia watu wangapi? Hata nilikuwa sio wapiga kura, wameshakuwa wapiga kura tayari, wameshafika mle wapiga kura. Oh, mnaweza kumuona sebuleni kwao. Sio kwa television, kwa sebule wanaamka na bango, wanalala na bango. Liko sebuleni mbali sebuleni. Mkesa mpya mwingine ilibidi bango la zamani walichana, weke tena bango liingie tena. Itakuwa ni mapambo ya mabango tu sebuleni sasa. Sasa lengo hili sasa. Kwa nini tusiruhusu mwaka huu Lissu arudi kwa wananchi tena? Mtu akirudia mara ya pili kwa uzoefu wa ubunge, uzoefu wa udiwani anashindaga. Kwa nini Lissu asirudi kwa wananchi tena mara ya pili? Chadema jamani, tuna tabia gani mbaya ya kubadilisha wagombea kila mwaka? Kwa nini kila mwaka mpya tu, mpya tu, mpya tu? Kwani ni fashion? Sio fashion. Ni swala la kuangalia tunafanyaje vijijini, tunafanyaje kwenye kata, tunafanyaje kwenye wilaya au majimbo. Tunatumia uzoefu wa mtu aligombea mara nyingine, mara nyingine tena anashinda. Unaelewa? Mimi nigombea ubunge mwaka 2015 kwa wanachama wa kawaida. Hata kwa wanijui sana wengi, kwa wanijui. Hawakunichagua. Sio tamaa. Waliniambia wazi, shida yako wewe una sera nzuri, sio mzuri. Shida ni kwamba watu wa chama hawakujui, ndio umekuja mpya.
2015.
Nimeenda jimboni mimi 2014 kwa za mtaa. Kwa kuwa wanijui kusema kweli, wakaona mjua aliyekuwa mgombea ubunge wa CCM wa uchaguzi wa mwaka 2010 akahamia Chadema. Wakawa mjua sasa aligombea mara nyingine.
Na unafahamu mtu mwingine ambaye anaweza mapema toka mwaka 2010 atoa Magile. Huyu kwa Makonde, huyu mwingine Magile. Unaelewa? Kwa nafahamu sasa watu kufahamu. Lakini usikate tamaa, sera zako ni nzuri, tumekuelewa. Njoo tena mara nyingine. Nikasikia maneno ya wazee. Baadaye mwaka 2020 nikarudi kweli. Niliporudi mwaka 2020 wanachama hawa ambao walichagua mwaka 2015 wakanichagua. Nikashinda. Akaja mwingine mpya hata Gimmy Masaba ambaye alikuwa mbunge na alikuwa na kaimu mwenyekiti wa kanda ya Serengeti, alikuwa mpya. Mimi nilikuwa mwenyeji, nilikuwa kutoka mwaka 2000 na ngapi? 2015. Kushindana naye ikawa ni ngumu, nikamshinda kwa sababu ya udhaifu huo huo kwamba yeye alikuwepo mwaka 2015, mimi nilikuwepo. Unaelewa? Walishinda mimi wale wa kwanza walikuwepo mwaka 2010, 15 walipokuja wakanishinda. Kuonyesha kwa uzoefu kwamba ukianza kwa temu ya kwanza, karudia temu ya pili, lazima kushinda. Na mimi naamini baadaye nikagombea ubunge pale Itilima. Unaelewa? Nilipogombea pale ubunge Itilima, nikafanya kampeni vizuri, watu wakanifahamu na nikashinda. Watu wananiambiaje? Rudi tena mwaka 2025. Hili jimbo la kwako. Umepata kura za zaidi, kura nyingi mno. Kura 28,000. Sio haba. Zaidi ya 40,000 za CCM. Kwa rudi tena jimboni hapa hapa. Waliokupigia kura hao watu wameshakufahamu. Kuli mara ya pili hapa hawezi kupata. Wanaosema hivyo sio wajinga, wanafahamu uzoefu wao kwamba atakayerudia kugombea.